Maisha ya mwanadamu au mtoto yoyote wa Mungu au mtu aliyeumbwa na Mungu huwa yanakuwa na changamoto mbalimbali, na hizo changamoto mimi huwa naziita ni majaribu. Na huwezi ukaishi katika dunia hii wewe uliyemwamini au mtoto wa Mungu pasipo kupitia changamoto zote za maisha. Ni lazima upitie changamoto katika maisha yako ili uweze kukua kiimani. Majaribu ni nini? Majaribu ni hali yote ambayo mtu anapitia ambayo inamletea maumivu makali katika maisha yake au inampa hali ya kushindwa na mwishowe humpa hali ya kukata tamaa. Lakini unawezaje kushinda majaribu? Kwa nini upitie katika majaribu? Moja, kwa sababu majaribu ni mtaji katika maisha ya mtu. Lakini pia majaribu ni hatua au ni ngazi ya kumtoa mtu hatua moja kwenda hatua nyingine. Huwezi ukahama kiimani, huwezi ukavuka katika eneo moja kwenda eneo jingine kama hujajaribiwa katika eneo hilo. Kwa mfano, mwalimu yoyote ambaye leo hii ni mwalimu anasimama mbele ya mwanafunzi kumfundisha jambo lolote, ni lazima awe amepitia katika hali ya kufundishwa katika hilo jambo ili aweze kufundisha mtu mwingine. Hivyo basi, huwezi ukamfundisha mtu kitu ambacho wewe hujakaa darasani kujifunza. Kwa hali yote ngumu unayoipitia, tambua kwamba hilo jaribu ulio nayo au hiyo hali ulio nayo ngumu katika maisha yako ni mpito tu wa muda mfupi, ni hatua tu kwamba kuna mahali unaenda kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Lakini pia pointi ya tatu ni kwamba unajaribiwa ili uweze kuwa mwalimu kwa watu wengine, ili uwe darasa kwa watu wengine, ili uweze kuwaelekeza watu wengine pale ambapo wao wanashindwa. Wewe ndio uwe daraja lao, wewe ndio uwe msaada kwao, wewe ndio uwe njia yao. Amen. Lakini pointi nyingine, majaribu huwa yanaleta moyo, yanatia moyo kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Yanatiaje moyo kwamba Mungu yuko pamoja na wewe? Katika hali ngumu yoyote ambayo mtu unapitia katika maisha yako, Mungu hajawahi kumwacha mtu. Mungu hajawahi kukuacha. Hivyo basi, Mungu kwa sababu yuko pamoja na wewe, karibu na wewe siku zote katika maisha yako, katika hali ngumu unazokuwa unapitia, Mungu ndo kipindi hicho anakuwa karibu na wewe kuliko vipindi vyote katika maisha yako, ili kwanza akuangalie, je, unapotea au utaendelea kumtumainia? Uko pale utajifunza au utamwacha? Kwa Mungu anakuwa pamoja na wewe, usikate tamaa kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Mungu yuko na wewe kukutizama kwa ukaribu kabisa. Unayowaza moyoni mwako ni nini kwa habari ya Mungu? Ndio maana Biblia inasema kwamba unawaza nini juu ya Bwana. Amen. Hivyo basi nikutie moyo wewe ambaye unapitia katika hali ngumu yoyote katika maisha yako. Haijalishi ndoa yako inasumbua, haijalishi elimu yako umeshindwa kwenda shule huna ada, haijalishi unateswa, haijalishi unapitia katika njia gani ngumu. Amini kwamba Mungu yuko na wewe, pamoja na wewe katika kipindi hicho kigumu. Endelea kumtumainia Mungu, endelea kumwamini Mungu, endelea kumwomba Mungu akuvushe salama, upite salama, uvuke salama katika kipindi hicho. Na ukiendelea kumtumainia Mungu kwamba Mungu anaweza akakuvusha, utavuka kwa ushindi, nawe utakuwa mwalimu kwa wengine ambao watashindwa huko mbele. Mungu akubariki sana sana sana. Naamini umetiwa moyo ya kwamba unaweza ukavuka na kupita hapo salama. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Amen.